Republic of Kenya. Kwanza wewe unatoka wapi?
Nairobi.
Who are you representing? Because if you are representing ALSHABAB, I will not answer you. Which TV station?
NTV.
NTV. Yes, NTV is a good station, so I will answer you.
Magoha should apologize and should resign. He doesn't need to represent.
Na Magoha, vile umeona hii hijab ndio ALSHABAB, eh?
Habari ya Alhamisi, mtazamaji wa Simulizi Media. Kizaazaa na mgogoro mkubwa wazuka baada ya waziri wa elimu CS Magoha kuamrishwa kujiuzulu au kuomba msamaha haraka sana. Na hii ni baada yake Magoha kuweza kumuita mtangazaji wa Kiislamu wa NTV Rukia mwenye asili ya Kisomali kama ALSHABAB. Aden Duale ambaye ndiye the immediate former majority leader of the National Assembly leo hii aliweza kuyakashifu maneno na vitendo vyake CS Magoha. Duale alisema kuwa Magoha alienda kinyume na sheria chapter 6 of the Constitution na ilikuwa makosa kubwa sana kumprofile mwanahabari huyo wa NTV kwa kumuita ALSHABAB. Duale vilevile aliweka wazi kuwa Waislamu na Wasomali ni wananchi kama wale wengine na Magoha anastahili kuomba msamaha na pia kuresign au kujiuzulu katika cheo chake serikalini.
You cannot profile Rukia and tell her that you look like ALSHABAB. We are telling you, shame on you. And Uhuru Kenyatta should sack you. You are in violation of chapter 6 of the Constitution. Na hatuwezi kubali wale watu katika hii serikali ya Uhuru na wanafikiri watu wengine kama Wasomali na Waislamu ni second class citizen. Tunawaambia chumba chenu kiko motoni. We are not your visitors. Wewe Magoha, wewe rudi Siaya. Somalis will be treated like any other citizen. And we ask Nation Media Group, we ask Kenya Union of Journalists, na Media Council, na NCIC, Magoha should apologize and should resign. He doesn't need to represent.
Viongozi wa Kiislamu yani Muslim leaders waliweza kuandaa press conference moja ili kuaddress tukio hilo lililoonekana kama la ubaguzi na lenye kuchochea mfarakano miongoni mwa wananchi. Wakiongozwa na katibu wa baraza Sheikh Mohamed Khalifa, kiongozi mmoja wa kike aliweka wazi kuwa Muslim women wako nchini na wameelimika zaidi na wameweza kuchukua vyeo tofauti tofauti humu nchini. Kiongozi huyo aliashiria kuwa CS Magoha alikosea sana kwa matamshi yake kama kiongozi wa elimu.
I don't know where CS Magoha has been, but Muslim women are in this country. We are educated more than ever, and we're here to take up spaces. And he'll be seeing a lot of us everywhere he goes. So for him to make these comments that are based on unwarranted suspicion and discrimination, and for him to target Muslim women like this is very devastating, to say the least.
Mbali na press conference hiyo ya viongozi, Waislamu na Wasomali waliweza pia kufika mitandaoni vilevile wakimkashifu CS Magoha. Kupitia mtandao wa TikTok, Msomali mmoja wa kike aliweza kutoa hisia zake na kusema kuwa hijab haimaanishi mtu ni ALSHABAB. Vilevile alizidi na kudai kuwa Magoha amekosea Waislamu na nchi yote kwa jumla akiwemo Minister of Security. Alimalizia na kusema kuwa Waislamu na Wakenya wote kwa jumla wanasubiri apology yake CS Magoha.
Na Magoha, vile umeona hii hijab ndio ALSHABAB, eh? Hii hijab sio ALSHABAB. Hii hijab sisi Waislamu na tumezaliwa dini yetu na tunaamini dini yetu vile tumemambiwa. Unasikia? Na hii hijab ndio ALSHABAB, hii hijab sio ALSHABAB. ALSHABAB enda tafuta wewe ndio unajua mahali ALSHABAB wako, sisi hatujui. Na sisi hatujui ALSHABAB. ALSHABAB wewe ndio labda unajua mahali wako, sababu huyu ALSHABAB gani inatoka mpaka mahali hako, eh? Akuje mbele yako, kwani serikali yetu haina walindas? Hawana ile watu wa kulinda, eh?
Hawana watu ya kulinda? Askari yetu wa Kenya wameenda wapi kitambo ALSHABAB akuje mbele yako? Unamwambia mimi sijui kama we ni ALSHABAB unaniongelesha. ALSHABAB gani anakuja mbele yako? Au askari wote inapita. Sio ati umekosea sisi Waislamu peke yako, umekosea nchi kama una habari. Umekosea nchi, umekosea Minister of Security.
Basi mpenzi mtazamaji, umeweza kuyasikia matukio hayo, na ningependa nawe pia uweze kutueleza maoni yako upande wa comments kuhusu matamshi yake CS Magoha. Ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo.